Abiria 10 wamethibitishwa kufariki huku wengine 74 wakipata majeraha baada ya basi waliokuwa wakisafiria kuhusika katika ajali na leo alfajiri. Basi hilo la kampuni ya uchukuzi ya Greenline lilikuwa likitoka Bungoma kabla ya kugongana ana kwa ana na lori eneo la Haruni kwenye barabara kuu ya Nairobi Nakuru.
Maisha ya abiria 9 wakiwemo watoto na watu wazima yalikatizwa ghafla baada ya basi hili kugongana ana kwa ana na lori eneo la Kwa Harun lililoko Kamara kwenye barabara kuu ya Nairobi Nakuru. Kwa mujibu wa chifu wa eneo la Kamara Joseph Korir, ajali hiyo ilitendeka mwendo wa saa 7 alfajiri na kukatiza maisha ya watu 7 papo hapo, huku wengine wawili wakiaga walipokuwa wakipokea matibabu. Wasimamizi katika hospitali ya Eldama Ravine wamethibitisha kupokea majeruhi 74 walionusurika kwenye ajali hiyo ya basi ambalo linafaa kubeba abiria 65. Kulingana na baadhi ya manusura, dereva wa basi hili la Greenline lililokuwa likitoka kaunti ya Bungoma alikuwa akiliendesha kwa kasi sana kabla ya kugongana ana kwa ana na trela akijaribu kulipita. Aidha, manusura wanasema kuwa dereva wa basi alipuuza wito wa kutakiwa kupunguza kasi na kutishia kurejesha nauli kwa waliokuwa wakilalama. Kamanda wa trafiki kwenye kaunti ya Nakuru Stephen Matu amethibitisha ajali hiyo na kuongeza kuwa majeruhi wanapokea matibabu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Molo pamoja na ile ya Eldama Ravine. Kelvin Ogome, KUTV.